Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Hatuendi kwenye uchaguzi kuomba kuwa chama kikuu cha upinzani. Tayari sisi ni chama kikuu cha upinzani. Tunakwenda kwenye uchaguzi kuitafuta dola. Hivyo vyama vingine vinakwenda kutafuta wabunge na madiwani. Chama pekee nchi hii leo chenye uwezo wa kusema tunakwenda kutafuta serikali ya Jamhuri ya Muungano ni chama gani? Chama gani? Chadema. Wengine wanatafuta, tutapata wabunge watano, tutatangaza wabunge wawili, tutatangaza madiwani wanne. Sisi tunaitafuta dola. Na hatuitafuti dola kwa sababu ya tamaa ya madaraka. Tunaitafuta dola kwa sababu ya asira ya ndoto yetu ya kuibadilisha nchi kuwa nchi bora zaidi ya kuishi, kuwa nchi yenye furaha, kuwa nchi yenye haki, kwamba nchi mwenye kipato na asiye na kipato wote tunaishi maisha ya kuheshimiana, nchi yenye fursa kwa kila mmoja wetu, nchi yenye kuheshimu imani za wenzetu. Uwe Muislamu haki yako, uwe Mkristo haki yako, uwe huna dini sawa sawa, uwe Chadema haki yako, uwe CCM wajibu wako, ni shughuli yako unayotaka. Kuwapa watu freedom and liberty. Hatuendi kuitafuta dola ili tukajenge madaraja na kununua ndege. Tunakwenda kuitafuta dola tukalete furaha na maisha bora kwa watu wetu. Watu wetu wakishakuwa na maisha bora, wakishakuwa na furaha, haki ikawepo ndani ya taifa, amani ikawepo ndani ya taifa, ndege zitanunuliwa, majengo yatajengwa, treni zitajengwa, ndege na treni zitanunuliwa. Lakini lengo letu la msingi haliendi kuwa kujenga barabara tukasahau haki za watu, furaha ya watu, ustawi wa watu. Unapokuwa na serikali yenye jeuri ya kuenda miaka 5 bila kuongeza mshahara wa watumishi wa umma, wakati gharama za uchumi zinapanda, za maisha zinapanda kutokana na inflation, kwa ajili ya inflation, leo una realize kwamba serikali hii ambayo tunayo sio serikali ya watu, ni serikali ya vitu.
Tunajenga a national party, chama cha kitaifa, sio chama cha kusema cha eneo moja au cha imani moja, imani ya dini au chama cha kabila fulani. Na leo hii kuna minong'ono minong'ono na nyinyi mnaisikia huko ya ukabila kabila, tuikemee kwa nguvu zetu zote. Sisi sifa yetu kuu ni ya Utanzania wetu, ya utaifa wetu. Sifa yetu kuu ni ya utaifa wetu. Sasa wanaosema oh, hii NCCR inataka kuwa NGO, inataka kufungua kanisa, ni ndoto za linacha. Sisi upole wetu, umoja wetu wa kitaifa sio udhaifu. Mzee Mandela alikubali kukaa gerezani miaka 27. Na alivyokaa gerezani miaka 27, alivyotoka akaamua kukaa na Buthelezi ambaye alikuwa anapingana kweli, akamfanya waziri wa mambo ya ndani. Na Mandela anaenda nchi ya nchi, anamchukua Buthelezi anamfanya kuwa kaimu rais. Tunahitaji taifa la Tanzania lenye umoja wa kitaifa kama kina Mzee Mandela. Na sio lazima vyama vingine vijifanye eti tufate mbinu zao. Hakuna chama ambacho ni kiranja wa mwenzake hapa, hayupo. Wewe unajifanya tu kwamba kama sio fulani, mbona NCCR waliondoka wengi tu akaenda kwenye vyama vingine, hatukulalamika, tukawatakia kila laheri. Sasa wengine wanarudi kwenye asili yao, ni minong'ono tu. Mtu hapa ni asili ya mageuzi ya nchi. Uwezo huu tunao, nia hiyo tunayo, na Mwenyezi Mungu tunamtanguliza mbele, tuende kifua mbele kwa kujiamini, na tunaweza. Tunaweza. Tunaweza kabisa. Imani zote, makabila yote, rangi zote, sisi umoja wa taifa la Tanzania. Na falsafa yetu ya pamoja tutashinda, tunaunganisha Watanzania wote. Na mimi naomba na wale wengine walioko kwenye vyama vingine na ambao wana vyama bado, chama cha ushindi, chama cha umoja wa kitaifa ni NCCR Mageuzi. Wanakaribishwa sana ndani ya NCCR Mageuzi. Wanakaribishwa sana ndani ya NCCR Mageuzi.
Tunaomba waje, wasiingie kwenye vyama vya hata sitaki kuwataja wengine kule, kwa sababu sisi hapa ukiona tunavyopendeza, tunavyozungumza, tunavyojaliana, tunavyoshabiana, tunavyofanana. Wahenga wanasema ndege wenye mbao zinazofanana huruka pamoja, na ni NCCR Mageuzi. Na tunaonyesha kwa vitendo.
Ndugu waandishi wa habari, licha ya sababu hizo tano nilizozitaja hapo juu, ilibidi nijiulize sana suala la je, bado Wazanzibari wana imani na mimi? Ikabidi niwaombe baadhi ya wataalamu kufanya utafiti wa kimya kimya ili kujua kwa imani ya wananchi kwangu iko je, imeshuka au imebaki pale pale au imepanda? Nilishangaa kwa furaha wataalamu hao waliponiletea matokeo ya utafiti wao kwa imani ya Wazanzibari kwangu haijameguka hata kidogo, ingawa wako wachache waliosema sikutimiza ahadi yangu ya kuwarejeshea haki yao ya mwaka 2015. Pia utafiti umeonyesha kuwa hata hao wachache waliosema kuwa sikutimiza ahadi ya kuwarejeshea haki yao, walipoulizwa zaidi walisema kwa mazingira ya sasa, pamoja na kuwepo wana ACT wengi wenye uwezo wa kushika nafasi hiyo, Maalim Seif anabaki kwa turufu yao. Wengine.
Tuna bilioni 500 zipo na process za kutangaza tenda zinaendelea Kalemie. Hii itakuwa ni site nyingine ya kuchukua uchumi. Tutakapounganisha Kalema na Kalemie, maana yake mizigo yote inayoenda nchi ya DRC haitapita nchi jirani, itaenda moja kwa moja. Na kwa vile tumeshatengeneza lami kutoka hapa mpaka Mpanda mpaka wilaya ya Tanganyika, kule Kalemie iko kwenye jimbo kubwa, ina zaidi ya watu milioni 50 na ndiko kwenye dhahabu. Na kutoka Kalemie kwenda Lubumbashi ni kilomita 815, na kuna reli na kuna uwanja wa ndege. Kwa mtu anayeplani uchumi mkubwa wa taifa hili, lazima tuifungue ile njia. Lakini kuna vipande pande vingi vya barabara ambavyo tumeanza kuvitengeneza, ikiwa ni pamoja na kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 310. Kuna makandarasi pale wale wanafanya kazi, na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Mpanda kuja mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359, na kuna makandarasi wane napo wanafanya kazi, na maeneo mengi ambayo nisingependa kuyazungumza hapa. Kwa maoni yangu, niliona tulifanya mipango mingi, tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. Ndugu zangu wana CCM, ndicho kilichonifanya kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa mbinafsi, kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5 nafikiri tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku.
Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu na... Nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu. CCM oye! CCM oye! Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninawashukuru sana mza kwamba kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyuti Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.